Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, natamani leo tuweze kuzungumza na Waislamu wote tukizingatia kwamba tumeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na swali la kwanza natamani Watanzania lakini hasa pia Waislamu kote nchini uweze kueleza na tuweze kutambua nini maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuweza kukutana nanyi katika siku hii ya leo. Ni kweli tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufaradhisha ibada ya funga kwa umma. Na hili Mwenyezi Mungu amelisema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu mliyemwamini Mwenyezi Mungu, mmefaradhishiwa ibada ya funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwepo kabla yenu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia? Anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kupitia ibada ya funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake ni kututengeneza sisi tuje kuwa watu wema katika maisha yetu ya kila siku. Naam.
Asante. Tumetambua na kufahamu hasa nini maana adhimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini je, yapi yanatakiwa kufanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam.
Sheikh, nielekee moja kwa moja, tunafunga nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Aiwa. Katika mambo ambayo yanalazimika kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la kwanza kabisa ni kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kufunga ni nini? Ni kujizuia na kula na kunywa na kujizuia na matendo yote ya haramu katika mchana mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo maana halisi ya kufunga ni hivyo, kujizuia kula na kunywa na kujizuia na kufanya matendo yote ya haramu yaliyokatazwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, maana kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama walivyosema, tuna mambo ya kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. La kwanza ni hilo saumu, lakini kuna ibada mbalimbali alizoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwepo salati tarawih. Swala tarawih inasaliwa baada ya swala ya Isha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ametuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tujitahidi sana kuwasaidia wale wenye haki ya kusaidiwa ili waweze kupata cha kuwawezesha kuweza kufutari ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tukithirishe kuisoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndio mwezi ambao iliyoteremshwa hii Qur'ani. Ni mwezi ambao unapofanya kheri malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ni miezi mingine yote. Kwa hiyo utakuta ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tukithirishe kufanya kheri zaidi kuliko ni miezi mingine yote. Kwa hiyo kila jambo la kheri tumeambiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulifanye kwa wingi zaidi. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunalazimishwa kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Dalili zipi?
Kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba mmefaradhishiwa ibada ya funga, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga wale waliokuwepo kabla yenu. Hii ni dalili ya kwanza tufanya sisi tufunge. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake matukufu amesema, bunya alislami ala khams, kwamba Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Katika haya mambo matano yameujenga Uislamu, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushahidilia kwamba pana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadur Rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wake.
Lakini la pili akasema iqami swala, ni kusimamisha swala tano. Na la tatu akasema itau zaka, ni kutoa zaka. La nne akasema somu Ramadhani, kufunga somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na la tano ni hija kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume, unapata kwamba somu ni moja katika jambo la wajibu kwa umma huu, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sehemu ya pili, tunafunga kwa dalili zipi? Ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumuhu fasumu, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, kwamba mtakapouona mwezi wa Ramadhani umeandama basi fungeni, na mtakapouona mwezi wa Shawwali umeandama fungueni, kwa maana mtakuwa mmemaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana jana baada ya kuthibitika mwezi umeonekana, sisi leo tumeingia katika ibada ya funga. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in ghumma alaikum fa aqdiru la, na kama hamtouona mwezi katika siku ya tarehe 29 basi kamilisheni siku 30 za mwezi wa Shaabani. Baada ya hapo mtaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunafunga kwa kuonekana kwa mwezi, ima kwa kutimia siku 30 za mwezi wa Shaabani. Allahu